Tuanzie nchini Tanzania ambapo jeshi la polisi nchini humo limewakamata watuhumiwa watatu kwa kusababisha vurugu kwenye vituo vya mabasi ya mwendokasi na kuharibu baadhi ya magari pamoja na miundombinu. Hapo jana kulitokea vurugu katika kituo cha mwendokasi cha Magomeni, abiria wakilalamikia ufanisi mdogo wa mabasi hayo. Kufuatia tukio hilo, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan hii leo ameteua viongozi wapya katika taasisi zinazosimamia huduma za mabasi hayo, huku Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitembelea eneo hilo. Mwanahabari wetu Humphrey Mgonja na taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Siku za hivi karibuni zimesambaa video zikionyesha abiria wakigombania kuingia katika mabasi ya mwendokasi na hata wengine kuingilia madirishani. Lakini jana ikatokea sintofahamu ambapo video zimeonyesha baadhi ya wananchi wakirusha mawe kuelekea katika magari ya mwendokasi na wengine wakirusha mawe kuelekea katika vituo vya kukatia tiketi. Polisi wanasema wamewashikilia watu watatu wakihusishwa na tukio hilo, lakini bado uchunguzi unaendelea. Lakini leo asubuhi na mapema mabasi mapya yaendayo haraka yaliingizwa na waziri mkuu alitembelea vituo vya kukatia tiketi na kisha akaongea na wananchi.
Malengo yetu ni kuondoa kadhia hii ya barabara hii ya Kivukoni kwenda Kimara. Sasa hivi tutakuwa na jumla mabasi 90. Haya 60 mapya na yale 30 ya bluu yatafanya mabasi 90. Tunaamini ugumu huu utapungua kwa kiasi kikubwa.
Miezi ya hivi karibuni serikali ilihusisha wawekezaji binafsi kuwekeza katika mradi huu wa mabasi yaendayo haraka na wabia zaidi ya wanne walishinda, lakini wananchi wanasema zipo changamoto.
Mimi natamani kuona kwanza wafanyakazi wawe imara, kila mfanyakazi ajali kazi yake kwa mwendeo huo, na sisi watu walemavu watujali katika kwenye usafiri na sehemu zozote, wakituona watusaidie.
Watu wamekata tamaa, watu wamechoka, uchumi unarudi nyuma. Kweli taifa linalotaka kujenga uchumi au tunapambana na hali zetu za maisha, and then usafiri wa namna hii haufai.
Wakati hayo yakiendelea, hii leo Rais Samia ametengua uteuzi wa mkurugenzi wa wakala wa mabasi yaendayo haraka na mkurugenzi wa mabasi yaendayo haraka na kuteua wengine. Mradi huu ni miongoni wa miradi mikubwa iliyoanzishwa ndani ya miaka 10. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.